Mubiri aswinge tabitoba byangene mubiri aimane batulonge bashanji yombo namenyaga uyu bitosangana na ba sachi ibada ubichobe chiyomboka tabitoba byangene ili minite ya nia yashituleshe enwa tutangui omya tuichibele tube ato ele obechuba kweta bwalimu ntomo ikechi nonge mwana imana ao ahela bitoloke chomo ikechi. Amen. Ndi samani nilienda mkibembe. Kwa hiyo nitaenda kukaribisha mhubiri wetu, nitaomba kwa heshima na taazima kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Twende tupige makofi na vigelegele kwa ajili ya kwa kumpokea mwalimu wetu. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri, siku njema ambapo Bwana amependa sisi kuzungumza katika mchana wa leo, na imekuwa bahati Ohio kufungua mlango kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mtumishi Kasongo wa Kasongo, nimetoka huko Ohio, Cleveland. Nasali kwenye kanisa la Free Methodist pale Cleveland. Huko kwetu tumetoka, nimetoka kwenye kambi ya Nyarugusu, nilikuwa nimekaa kijiji cha A3 nikishiriki kanisa la EAGT la mchungaji Emmanuel Ikoko. Alipopata magonjwa, mimi nikasimama kama mchungaji, nikafanya miaka 4 na Mungu akapenda sasa nihamie huku. Bwana asifiwe sana. Na huku tena nimekuja kwenye kanisa la Free Methodist, wakanipokea na tunafanya huduma pamoja na mtumishi Mwilewa pamoja na Anzuruni. Bwana asifiwe sana. Tuna mkutano mzuri wa Injili ambapo umeandaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini mimi mara nyingi huwa sipendi kuhubiri, napenda kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa sipendi kuhubiri, napenda kufundisha. Huwa najisikia vizuri sana. Na nilipoona teme ya mkutano, nikasema Mungu wangu, huyu baba amechukua hali ya huku tuliko na hali ya Waefeso jinsi walivyokuwa imeambatana. Basi ni vizuri tu tuambizane mawili matatu kuhusu hali hiyo. Embu tusome kitabu cha Waefeso, Wakorinto wa pili, barua ya Paulo kwa Wakorinto wa pili sura ile ya 2:12 na 15. Barua ama waraka kwa Wakorinto wa pili sura yake ya 2 mstari wa 12 na 15. Mtumishi ameshaomba kwa sababu ya neno, tusome. Basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nilifunguliwa milango katika Bwana. Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumwona Tito ndugu yangu, bali niliangaza mno, nikaondoka kwenda Makedonia. Ila Mungu ashukuriwe aliyetushangilia daima katika Kristo na kudhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Bwana asifiwe sana. Katika sura hii tutazungumza maneno matano au vipengele vitano tutakavyoviona kwa asubuhi hii ya leo.
Kwanza tutaona mwandishi wa barua hii ni nani na maisha yake. Pili, tutajua mji wa Korinto ulivyokuwa mji wa namna gani. Na tatu, tutaona kusudi la kuandika barua hii. Kwa nini ameandika? Kwa nini ameandika? Aliona nini ili apate kuandikia Wakorinto? Na nne, tutaona Mkristo ni nani na maana yake. Na mwishowe nguvu za Mkristo. Sababu teme ya mkutano inasema nguvu za Mkristo aliyekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Tuanze tuone mwandishi na maisha ya mwandishi. Biblia inasema barua hii ya Wakorinto wa pili imeandikwa na mtumishi Paulo. Paulo ameandika barua nyingi tu. Wamoja wanasema barua 13, wengine wanasema hata ile ya Waebrania huenda ni ya kwake. Kwa hiyo amekuwa mwandishi mzuri sana, kwani mwandishi wa barua hii ni Paulo. Na Paulo zamani aliitwa Saulo. Huyu amesoma degree nzuri. Kwa ajili hiyo alipenda taifa lake lisinyanyaswe, lisiwe na mafundisho mengine tofauti. Akafika kwenye chuo kikuu cha sheria. Mwalimu wa Paulo aliitwa Gamalieli, sababu wakati huo kulikuwa university mbili kubwa, ile ya Gamalieli na ile ya Nikodemo. Hao wote walikuwa walimu wawili wakubwa. Waliangalia taifa lao lisitikisike, lisiburuzwe, ili kuwe na msimamo. Bwana asifiwe sana. Wakawa na msimamo. Na wakati Yesu alipoanza kufundisha, wameona tofauti. Amefundisha kiroho. Mafundisho gani haya? Isilete taharuki kwa watu. Ni lazima tuwakataze. Saulo ambaye ni Paulo akaomba kibarua. Hawa watu ni wasake, ni watafute, ni wafunge, wahukumiwe. Wanapenda taifa lipotoke. Alipopata kibarua akajisikia yuko vizuri. Mara ya kwanza kama Stefano ameuawa, aliyesimamia ni Paulo. Bwana tuhurumie sana. Amesimamia ni Paulo kwa kupigwa mawe Stefano, sababu ya kuhubiri neno la Mungu, sababu ya kutangaza injili hii tunayotangaza leo. Akafa. Baadaye akaona si vizuri, ni lazima niende Damasco ili nifuate Wakristo wengine. Ndipo sasa akakutana na Bwana wa mabwana. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa anajiita ni Bwana, alafu wakati alipopigwa mweleka akaanza kuuliza, huu nani Bwana? Yesu akasema ni mimi Yesu unayeniuzi. Bwana asifiwe sana. Kwa nafasi ya wa mitume, kwa nafasi ya Stefano, Yesu anasema ni mimi unayeniuzi. Wakristo wengi wakati wanalala njiani kwa sababu ya Kristo wanaona labda wanateseka bure. Anayeuziwa sio wewe, wanayemuuzi sio wewe, wanayemsema sio wewe, wanamsema Kristo. Bwana asifiwe sana. Paulo aliambiwa ni mimi Yesu unayeniuzi, unaniuzi, unaniuzi. Kwa hiyo atuende huko, akapata furaha, akapata utaua, akaelekezwa, akawa mtumishi wa Bwana, akabadilishwa jina sasa, kuliko kuitwa Saulo akawa Paulo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya huyo mtumishi Paulo alivyokuwa akifanya. Yeye ni Mwebrania wa kabila la Benjamin, lakini mama yake alikuwa mtu wa Ugiriki. Baba Myahudi, mama Mgiriki. Na ndivyo Bwana alivyosema, kwa kondoo na mbuzi ni lazima atakusanya. Bwana asifiwe sana. Jambo letu la pili, tulisema tuone mji wa Korinto. Korinto ulikuwa mji mzuri sana, tena mji wa ufukoni kule kwenye bandari ya meli Mediterania, na ilikuwa kivuko kikubwa sana tena kia biashara.
Watu walikuja wa kila aina, wa kila lugha kwenda pale Korinto kuuzisha, kufanya biashara. Watu wa Korinto wakapata mhubiri, akahubiri neno la Mungu, wakampokea vizuri, wakakaa. Baadaye alipotoka tu na wale watu kuongezeka, maarifa yakaongezeka, watu wa Korinto wakabadilika. Wakabadilika tena, hawakufanya kama yalivyokuwa mwanzoni, sababu kwao kulikuwa pesa nyingi, kazi zilikuwa nyingi, na ule ujuzi ukaleta miungu, ukaleta tabia nyingine. Kanisa likawa na mgongano, mvurugano, watu wakakosa kutii neno la Mungu, watu wakakosa kuheshimu. Hata wakina mama walikuwa wanasukana kanisani. Ilikuwa mafundisho tu. Ndiyo sababu Paulo asema, enyi wanawake nyamazeni katika kanisa, hamna ishara la kusema sema, sababu kanisa lilikuwa na uvurugo, halikukuwa vizuri la Korinto. Sababu ya nini? Utajiri na elimu kubwa waliokuwa nayo, wakajivunia elimu. Kama watu wengi leo wanajivunia vyeti vya masomo. Bwana tuhurumie sana. Nina degree mimi. Hapana, degree yako iwe katika roho. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanajivunia degree. Watu wengi wanajivunia kukawia kanisani. Mimi ninakuwa mkongwe hapa. Bwana hahitaji mkongwe. Bwana anahitaji moyo wenye kuvunjika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hao watu wa Korinto karama yao wakaipoteza, ikaharibika kwa sababu ya majivuno ya mali na elimu za kidunia. Kama sisi leo tunavyojivunia mali, elimu za dunia, watu wengi wamejichanganya. Waimbaji hapa wamehubiri vizuri sana, ndoa za jinsia moja zimeingia kanisani, kanisa linakubali. Sababu elimu, maarifa ikiongezeka, ni lazima dhambi zinakuwa nyingi. Siku moja Nebukadneza mfalme wa Babeli akaenda kuteka mateka wa Wayahudi, akapeleka na vyombo vya madhabahu, akapeleka kwake, akakaa navyo. Baadaye mtoto wake Belshaza kuchukua ufalme, uongozi, akafanya sikukuu juu ya furaha tu, akasema nifanye nini? Leta vile vyombo vya madhabahu hapa, ni mvinyo. Furaha inaletaka shida. Bwana atuhurumie sana. Furaha, cheo, pesa inaletaka kiburi cha uzima. Vile vyombo vya madhabahu ambapo baba yake Nebukadneza aliviheshimu vilikuwa vyombo vya madhabahu ya Bwana, lakini akavifanya iwe starehe yake. Biblia inasema aliona mkono kwenye ukuta tu unaandika mene mene tekeli na peresi. Yaani ufalme wake ukapimwa uzito, ukaonekana haufai, ukaonekana ugawiwe watu wengine. Sababu gani? Majivuno. Bwana atuhurumie sana. Unapojivuna, unapojivunia elimu, unapojivunia pesa, haujafanya jambo lolote, bado uko mbali na uso wa Bwana. Tafuta utakaso, tafuta uwepo wa Mungu, neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya moyo wako, ili siku moja urithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hilo lilikuwa kwa mji wa Korinto. Tuone kusudi kwa nini Paulo ameandika kitabu hiki. Kuna vipengele vitatu vikubwa. Moja, kusudi la kuandika kitabu hiki, alikiandika kwa sababu barua hii ni kusahihisha mafundisho na makosa yanayofanywa kanisani, watu kukosa kunyenyekea, kutokujua ukweli wa neno la Mungu. Waamini walipotea, waamini walipata elimu nyingine tofauti na ile waliokuwa nayo mwanzoni, na hata watu hali zikabadilika. Paulo akaandika ili awafundishe, awaelimishe, awaonyeshe ukweli katika Kristo. Na kinacholeta ukweli katika Kristo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku hizi kuna uvumi mbaya. Vijana wangapi wana Biblia? Biblia zao.
Siku hizi kuna hatari, nikwambie, ya ulimwengu. Mfalme wa dunia hii wa kidini wa kanisa ametangaza wazi ya kwamba hii Biblia imekawia sana, ni ya zamani. Sivyo wachungaji? Hii ni ya zamani sana hii. Kuna nyingine mzuri, nyingine mpya inayoendana na elimu ya leo. Leo tumeimba utandawazi, ndio wanapenda huo utandawazi uonekane sasa. Hii imefeli, inakuwa ya zamani, hii ikae chini. Na dini zote ulimwengu kuwe dini moja tu ya pekee, iitwe Christian Islam, Islamic.
Islamic Christian. Islamic Christian.
Ulimwengu leo unakuwa na hali isiyokuwa nzuri, na kama mimi na wewe tusipozingatia hili neno, hii Biblia itatafutiwa, hii itachomwa siku moja hii. Usipokuwa na Biblia ndani ya roho yako utakumbwa na upepo, kama vile watu wa Korinto walipata elimu, walipata utajiri, wakaenda na wakati. Bwana atuhurumie sana. Leo kanisa linakwenda na wakati. Kanisa hatuendi na wakati, tunakwenda na neno jinsi lilivyo. Mungu alivyolikariri, alivyolisema, ndivyo itakavyokuwa. Ukisoma kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28, Biblia inasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana wa majeshi, nitamwaga roho yangu juu ya watu wote na wana wangu watatabiri. Siku za mwisho zimeanza, siku ya nini? Ya Pentekoste. Kipindi chetu sisi ni siku za mwisho leo hapa. Tunasubiria kunyakuliwa kwa kanisa. Kinachozuia tu ulimwengu huu ni kanisa bado haijanyakuliwa. Ikinyakuliwa hiyo vurugu sasa yenyewe itaanza, na inaweza kuwa kesho, inaweza kuwa kesho kutwa. Kama mimi na wewe tusipozingatia neno, tutakuwa wapi? Nitaenda wapi? Kwa hiyo ulimwengu umekuja, ndio kusudi la Paulo kuandikia hawa watu. Kusudi la pili ni wazo kuu. Paulo aliona umuhimu wa mwenendo wa Kristo usahihishwe. Ni lazima tukubali mashauri. Mchungaji amefanya vizuri sana, hata mimi nimelia. Hao watoto wameimba wimbo mzuri wa kutusaidia kweli. Siku hizi ulimwengu umetutesea watoto wetu. Watoto hawahesabu tena wazazi, hawajui. Wanakuwa na haki, nasema haki ya mtoto. Mtoto anakuwa na haki mbele ya mzazi wake. Neno la Mungu alisema hivyo. Nasema enyi watoto waheshimu baba na mama yako, sababu siku zako zipate kuwa ni nyingi katika ulimwengu. Lakini leo inakuwa sivyo. Bwana atuhurumie sana. Ni lazima uwe na neno la Mungu. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 hiyo. Tuheshimu wazazi ili siku za maisha yetu yawe nyingi, ndivyo Biblia inasema. Lakini leo umeambiwa mtoto una haki, mama akikunyima kitu fulani una haki ya kumstaki. Nani amekufundisha hivyo? Nani amekuambia hivyo? Baba anakataa na gari, unakwenda kustaki polisi. Anakataa na gari huyu. Mzazi kama asingekuwepo usingeonekana. Sasa kwa nini ufanye kama hivi? Ni hali ya ulimwengu tu, mwisho wa dunia. Kwa hiyo wazo kuu ni umuhimu wa mwenendo wa Mkristo uwe kamilifu na uwe sahihi. Jambo la tatu, mambo muhimu. Paulo alipenda kuandikia hao wa Korinto sababu ya suluhisho za matatizo zao. Kwa nini msifike kanisani lakini mpaka mwende kwenye mashtaka ulimwengu wajue? Kwa nini? Kwa hiyo alipenda watu kuzuia watu. Hapana, kanisa lina haki ya kufanya suluhisho. Tena suluhisho ni msamaha. Unihurumie mama, nilikutukana na mama anaishi na vinaisha na vinaisha. Lakini mbele za mahakama, mbele za watu, mtaliwa pesa bure na mwishowe hakuna faida. Kwa hiyo alipenda hizo suluhisho zifanyike kanisani, sababu kunakuwa na matata, kunakuwa na mabadiliko, kunakuwa na ugomvi kanisani. Watu wanagombania cheo. Bwana atuhurumie sana. Elia kaangalia. Sio wewe tena huyo, unakuwa mali ya Kristo, unakuwa limbuko ya Kristo. Aliyekuwa jana sio leo tena, unakuwa mtu mpya. Anasuka suka. Wewe unakuwa mtu mpya, sio tena ule wa jana. Labda watu watakuona huyu alikuwa mlevi, alikuwa, lakini kwa sasa Kuna madhehebu mengine inadharau Wakristo wengine, Bwana atuhurumie. Wanaita haya makanisa tumazembuli tudogo. Wewe nani alikwambia kanisa ni zembuli? Sababu una watu wengi alafu nasema kazembuli kadogo. Sio ule wa jana anakuwa mtu wa leo. Anakuwa mpya, kiumbe kipya katika nini? Katika Kristo. Paulo alipenda aonyeshe kusudi la kuandika barua hii ili kanisa lipate kufufuka. Na kwa hiyo tuna jambo letu la nne, Mkristo ni nani? Mkristo ni nani? Mkristo ambaye tunaosema sasa ni wale waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, ndio wanaitwa wanani? Wa Kristo. Hili jina kwa upande mmoja unasema ni jina la matusi, ili sababu waliona wale, na hili jina limetoka wapi? Antiokia. Wanafunzi wa Yesu walipovaa yale majoho mazuri, walipokuwa wananyenyekea, usemi wao unaonekana uko vizuri. Waliwatambua kwa usemi, kwa mwenendo, wakaona wa Kristo hao, sababu walifuata nani? Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo sisi tunaitwa ni wafuasi. Ukisoma ile Injili ya Mathayo 28:19-20 inasema enendeni ulimwenguni mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Yaani sisi tuko wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Lakini tumebadilishwa jina kulingana na mwenendo na masemo, mtindo wao. Hata Petro walimuona wakamtazama, mbona kutembea kwako, kusema kwako unafanana na yule, na wewe ni Mgalilaya. Sio mimi. Mkristo anaonekana. Bwana asifiwe sana. Wewe unaonekana kwa namna gani? Watu wanakuona namna gani? Usemi wako unabariki watu, mwenendo wako unabariki watu, uchungaji wako unabariki watu, unakuwaje na watu wengine? Utumishi wako uko namna gani? Je, watu wanakufahamu? Watu wanakujua? Watu wanakutambua? Ni lazima mwenendo na matendo ya Mkristo yafanane Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndipo unaitwa Mkristo kamilifu. Lakini sisi tunakuwa katika nchi ya pwani ambapo wauza dhahabu, watu wenye elimu wametupotosha. Leo pesa ndio inakuwa mwalimu mkubwa. Hauna pesa hauna nini? Kwa hiyo pesa zina mwisho wake. Zina mwisho wake. Elimu ina mwisho wake. Kanisa linapoondolewa, haya maarifa ya magorofa itaisha. Sababu Roho wa Bwana ndiye anayesaidia haya mambo yote haya. Teknolojia itasimama. Na kwa maana hiyo Mkristo ni yule anayekubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake na anafuata zile nyayo zake. Nguvu za Mkristo. Bwana asifiwe sana. Nguvu za Mkristo ndo shabaha ya mkutano wetu wa leo. Nguvu za Mkristo. Wakristo tuna nguvu kutoka wapi? Kuna watu wanakwenda Nigeria, anakwenda anakuwa na taulo kama hii, anapofanya hivi tu watu wanaanguka. Anasema, uli ni wa maajabu. Anafanya vyake. Lakini nguvu za Mkristo ziko kwenye kuomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Kufunga pamoja na kuomba. Hautapata nguvu kama haukufunga na kuomba, na ni lazima zitakuja tu, sababu Bwana anasema yeye si mkono wake si mzito kwa kutupatia, wala macho yake si kwa maombi tu. Bwana yuko karibu na sisi. Kinachofanya sisi tu ni dhambi. Tunafanya dhambi inatutenga na uso wa Mungu. Lakini kama tungekuwa karibu na Mungu, lolote tutakaloliomba Bwana atatusaidia. Mitume wenzetu, watangulizi wetu, wakina Paulo, walidumu katika Kristo, katika Roho, katika kuomba. Ukitazama siku zake nyingi alikesha pamoja na kuomba. Bwana asifiwe sana. Unakesha pamoja na kuomba, unafunga, utapata Wapi kama mimi na wewe hatuombe hatufungi, nguvu zitatoka wapi? Hizo nguvu utazipata namna gani? Mkristo mzuri ni yule ambaye anakesha na kufunga. Na sisi wa Pentecost tuna furaha. Mtu mmoja asome kitabu cha Warumi, Warumi ile sura yake ya 8 na 14. Warumi 8:14.
Tunasoma Warumi 8:14.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana ndio wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Usipoongozwa na Roho wa Bwana hauwezi kuwa mtu wa Mungu. Utafanya madudu tu, utafanya madudu tu. Tafuta uso wa Bwana ili Roho wa Bwana anapokujaza wewe utaona kila jambo litakuwa kwako jepesi. Tamaa ya mwili itaisha, tamaa ya pesa itaisha, majivuno yataisha. Utaanza kuhesabia mwenzako na wewe mko sawa sawa. Wakati wa uamsho kwetu huko Ubembeni, mimi labda nilikuwa mtoto mdogo sana. Watu wote walikuwa na ushirika, na ndivyo wanafunzi walivyokuwa. Kwa sababu ya ule ushirika wao ulileta umoja, ulileta furaha na kazi ikaonekana. Na tena walidumu katika kuomba pamoja na kufunga. Wakristo wengi tunashindwa. Tujimize, ulimwengu unakuja unapanga moto. Ni lazima mimi na wewe tujikabidhi kwa Bwana kwa kuomba na kufunga, ili Bwana atusaidie, atupatie nguvu. Bwana asifiwe sana. Hata wagonjwa hawa, naweza kuambia hadithi moja iliponipata huko Shaba, unaweza kushangaa. Sikukuwa muombaji, nilikuwa mwalimu hivi hivi tu nilipokuwa Shaba. Kumbe watu wa mchungaji na watu wa dunia wanafanya kolera kwa sababu wapunguze watu. Sisi hatuna habari, tuko wakimbizi hivi hivi tu kama tulivyo hapa leo. Alafu mchungaji anasema unaona kolera inakuja, kwa hiyo watu wajiepushe kidogo, wahame ili kolera ipite. Tuombe twende wapi? Sisi tuko wakimbizi. Kaambia wenzangu kutoka Kalemie, tuombe, tuombe. Tukaanza kuomba kila jioni, kila jioni. Kufika kwa mchungaji, mchungaji ameenda. Makamu wa mchungaji ameshaondoka, wamekwenda mashambani, wanakimbia kolera. Sisi tukabaki. Tufanye nini? Tufanye groupe de prière. Tukaambizana, njoni tuwe tuchague kanisa moja tuwe tunaomba kila asubuhi hapa. Kengele ngong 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 ngong. Watu wote wanakuja, tunaomba Mungu utusaidie. Hatuna kwa kwenda, hatuna kwa kufanya, hatuna uwezo wa kununua dawa, utusaidie. Kolera inatembea kama vile ilivyokuwa Wayo, inakuwa huko labda wapi kule nafasi mpaka inakuwa hapa karibu. Mwishowe ikaingia kwenye kile kijiji ambapo sisi tumekuwepo ndani. Na sisi tukadumu tu katika, hatuna nafasi, hatuna kitu kingine. Tukamwambia Mungu, kama ni kufa tuko mali yako. Watu wakaanza kuombewa usiku na asubuhi na jioni. Tukashangaa waliokwenda mashambani, anaposhikwa na kolera tu huyo anaenda. Mpaka mwishowe kolera ikapita, watu wakasema wewe mchungaji sio mchungaji, mchungaji ni huyu. Bwana asifiwe sana. Nikaanza kusema wewe ndio mchungaji wewe. Kila mtu nikapata sifa. Bwana akaninua. Sababu gani? Umemtegemea Kristo. Wameimba hapa waimbaji kwamba kina Shadraka, Meshaki na Abednego hakuna dawa nyingine walifanya pasipo kumtegemea Mungu. Wamemtegemea Mungu tu peke yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi leo tumtegemee Mungu, tumwamini Mungu atusaidie, atujenge, tujinyenyekeze kwa viongozi, tujinyenyekeze kwa utawala, ndipo tutapata baraka. Mungu anahitaji unyenyekevu tu. Mungu anahitaji mtu mwenye kuwa na moyo wa kupondeka. Huyo ndiye atakayekuwa mtu wake. Na nguvu hizo tumesema tunazipata nguvu kupitia maombi. Wakristo wengi wanashindwa kuomba. Hebu jihimize kwenye mkutano huu. Nitapata nguvu namna gani mimi na wewe? Wakristo wa zamani walikuwa wakikesha, wakikunja magoti, Wakimwambia Mungu mahitaji yao. Usihofu sababu uko binti, usihofu kijana. Hapana, Mungu anajali kila roho ya kila mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Anajali roho yako, anajali roho yangu, na anapenda mimi na wewe tumpe mizigo. Mpatie Mungu mizigo, mpe mizigo yetu. Mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa mtu mzuri. Alipoonywa na Mungu alikubali, alijishusha chini na kukubali makosa yake. Lakini Wakristo wengi leo hatukubali makosa. Mtu wa Mungu anakuja, Bwana amenionyesha utengeneze. We mama, ndio naanzaga vile. Mie omba vizuri kabisa. Uombe vizuri kabisa. Bwana hurumie sana. Wakristo wengine hawakubali. Hawakubali makosa yao, hawakubali kuonywa. Sasa utakuwa mtu wa namna gani wakati wewe haukubali kuonywa? Tukubali maombi. Tukubali kushauriwa ili tunyooke, ili tuenende sambamba na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu za Mkristo zipo tu katika maombi, katika kufunga na kuomba. Na ninakusihi Mkristo mwenzangu leo kwenye mkutano huu, sipende mimi na wewe tuondoke kama tulivyokuwa zamani. Tunapenda mabadiliko, tunapenda tuhimizane ili kesho tuwashe na watu wengine wajue kama tuko hapa. Huu mji tuko hapa, unaangalia utajiri ulivyo. Ni mji wa pwani, mataifa mengi wako hapa, elimu kubwa iko hapa, kama vile watu wa Korinto walivyokuwa. Na Paulo ameona vema atuelimishe, atufundishe, atuonye ili tubadilike, tushike upendo watu wa kwanza. Bwana atatutendea tu. Unajua, mtu akiwa mkimbizi, mtu akiwa yatima, mtu akiwa mjane, Biblia inasema ni mboni la jicho la nani? La Mungu. Yatima, mjane ni mboni la jicho la Mungu. Huyo huyo mtu Mungu atamsaidia. Huyo mtu Mungu anamuona kilio chake usiku na mchana. Na sisi Mungu ametuhamisha huku tuje hapa tufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Inabidi sasa mimi na wewe tujitoze. Inabidi mimi na wewe sasa tujihimize. Inabidi mimi na wewe sasa tushikamane ili moto upate kuwaka. Wale wanafunzi hawangepata nguvu kama hawangekuwa pamoja, hawangekuwa na umoja. Umoja wetu uko hapa. Ndio huu sasa tumeanzisha. Wazee wameona tuanzishe umoja wa makanisa, tuanzishe umoja wa uamsho ili neno lake lipate kudumu, neno lake lipate kuenenda na watu wajue huko kumetoka jipya. Kumetoka jipya. Sababu gani? Tunakuwa na umoja. Hebu nikuonyeshe kitu kimoja tu cha mwisho. Sipendi nikuchoshe katika asubuhi ya leo. Mambo mengi utasikia kesho na kesho jioni na kesho ambapo watasema wakubwa. Kuna karama moja kubwa ambapo Bwana ametuachia, alama ya Roho Mtakatifu. Ni alama ya maji. Nitasema moja tu, maji. Kazi ya maji, kazi yake ni kuosha na kuotesha chakula ili mimea ipate kuota vizuri. Bwana asifiwe sana. Ndio kazi ya maji. Na Roho Mtakatifu ni maji yaliyo hai. Ukisoma Injili ya Yohana 4:11 mpaka 13 utakuta Yesu alikaa kwenye kisima na nafasi moja hivi. Mwanamke Msamaria anakuja na kisima kilikuwa kirefu, anachukua ndoo kamba yake anashusha, anachukua maji. Yesu akamwangalia, akamwambia, mama, unaweza kunisaidia maji? Sema, inakuwaje wewe Msamaria na mimi, wewe Myahudi na mimi Msamaria tupeane maji? Kama ungejua karama ya Mungu ni naye anayekuomba maji, ungemuomba na yeye maji ya uzima ili usipate kiu tena. Mwanamke akasema, wewe una maji gani wewe? Kwanza hauna hata kamba. Sema niko na maji. Kwa hiyo neno la Mungu ni maji. Bwana asifiwe sana. Unapaswa kujiosha. Neno la Mungu linapaswa kutuosha. Kinachoosha makosa ni neno la Mungu. Linakushtumu wewe. Umekasirika. Nenda katubu. Ni neno la Mungu linalokuongoza. Acha hivyo Mkristo, sio kufanya hivyo. Ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Taka kipawa cha Roho Mtakatifu ili Tujioshe, tuwe sambamba na Mungu, na Bwana atusaidie katika mchana wa leo. Amen.